Na kwingineko, wakulima wa kahawa katika kaunti ya Embu wamehamasishwa kuhusu umuhimu wa kukumbatia kilimo asili ili kuboresha kahawa, kuongeza mavuno na kupunguza gharama za uzalishaji. Akizungumza katika hafla ya kuwatuza wakulima waliohudhuria mafunzo hayo eneo la Makengi, gavana wa Embu Cecily Mbarire alisisitiza haja ya kuwepo kwa mabadiliko katika sekta ya kahawa, akitaja kuwa wakulima wanapaswa kunufaika zaidi kutoka kwa uzalishaji wao wa kahawa. Kwa upande wao, wakulima waliupongeza mpango huo wa mafunzo, wakieleza jinsi uzalishaji wao wa kahawa utaboreshwa baada ya mafunzo hayo.
We are very happy that now we have trainers who can help to come and train more farmers for us through the NAFCDP.
Nimeona mabadiliko sana tangu nianze kulima na Eco-Friendly juu nimeweza kusave pesa. Ile njia tunayotumia kwa Eco-Friendly ni vitu locally. Tunatafuta unga yenye hata yenye unatupa ukishipa ingine usitupe nje, inatengeneza hiyo dawa yenye pia ningetumia pesa kwenda kununua ikiwa ghali zaidi. Pia kemikali, situmii chemicals, natumia vitu ambayo iko na urafiki kwa mwili wangu, kwa mazingira na hata kwa watu wale wengine. So naona nimesave.